Fresh.
So stepping on refresh leo, kwanza kabisa tumepata nafasi ya kuzungumza na Aristote, mzee wa vikao. Amepita leo kwenye refresh. Habari kubwa mjini sasa hivi ni kuhusiana na ndoa ya Aristote inayotarajiwa kufungwa hivi karibuni. Wote tunafahamu hivyo, lakini walimwengu wameshindwa kuelewa hili swala lako la ndoa. We want to understand, hii ni inakuwa ni ndoa yako ya pili au vipi? Kwa sababu siku zote sisi tunafahamu kwamba Aristote ameshaoa, ana mke na watoto. Sasa tumekuja kusikia tena kwamba unaoa. Sasa tumebaki kama ina maana kuoa au ya pili au tueleweje?
Mke wangu takriban miaka 13.
Rudia tena.
Huyu ni mke wangu miaka 13, naishi naye miaka 13. Tuna watoto watatu. Nina watoto wawili wa kiume, mmoja wa kike. Kwa hiyo kinachofuatia ni kubariki ndoa. Nimeamua kubariki ndoa.
Hii ndoa hatujapigwa kweli. Miaka 13 unatuambia una watoto watatu pia.
Yes.
Sio kwamba unatupiga hapa.
Nawapiga na nini hapo? Labda kusema nawapiga maana yake nawapiga na nini?
Maana wewe mzee wa mitandao Aristote, usitaki kutuletea mitandao hapa, tuweke wazi bwana.
Hamna. Huwa mimi sio mnafiki. Nikiongea kitu manake namaanisha. Yule ni mama watoto wangu, naishi naye miaka yote, miaka 13. Unajua walio wengi wakinionaga kwenye mitandao wanaona mimi naongea, wanajua huyo punga tu, huyo anaongea kama kasuku, huyo chawa tu. Mimi ni baba wa familia wa watoto watatu. Na ndio maana naamua kuambia ndugu zangu, tujumuike kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, tufurahi, wahudhurie, waone mzee wa vikao anafunga vipi harusi. Harusi yenyewe sio ya kinyonge. Harusi yenyewe sio ya kinyonge.
Sio ya Naomba nizungushie duara sehemu.
Harusi yenyewe sio ya kinyonge.
Kuna sehemu nyuma umepazungumza, nataka nipazungushie duara.
Vipi?
Unajua kwenye mtandao unakuta kitu kimezungushiwa duara. Nataka kuna sehemu nipazungushie duara.
Wapi hapo?
Wanakuona wewe nani? Punga.
Wengine wakiona unaongea sana wanakuambia huyo punga tu. Labda huyo 2 in 1. Unajua 2 in 1? Labda huyo 2 in 1. Lakini mimi ni baba wa familia, not punga, not 2 in 1. Mimi ni baba wa familia. Mimi hivyo. So unajua kwenye mtandao kila mtu ukiongea kila mtu anakutafsiri kivyake. Baba wa familia. Alafu nikifika nyumbani mimi Aristote, sio Aristote wa Instagram. Baba bora. Ninapopiga tu on, pepe, geti likislideiwa mimi nikiingia ndani. Yaani navyoishi na kwenye mtandao vitu viwili tofauti.
Miaka 13. Wow. I mean, on a serious note, unastahili pongezi kwa kweli. Kukaa na mwanamke wako au mwanaume wako for 13 years, yani inaonyesha jinsi gani mna subra na uvumilivu na bado mnaendelea kuendelea kuwa pamoja. Na kama ulivyomsikia Aristote, wanaenda kubariki ndoa, sio kufunga ndoa, wanaenda kubariki. Lakini pia ukiachana na hivyo, Aristote pia amejigamba kwamba harusi yake hiyo sio ya kihuni kama za wasanii waliopita. Na I don't know wasanii gani anawazungumzia, but watch this.
Harusi sio ya kiuni. Harusi ya Aristote ni harusi iliyofuata maadili yote ya kuwa harusi. Ni harusi ya heshima. Kwa sababu msimamizi mwenyewe wa harusi yangu ni mtu mwenye heshima zake. Kwanza nilivyomfuata naambia nisimamie harusi yangu, kalipokea kwa mikono miwili, nashukuru kwanza na appreciate. Ni Professor J. Professor J.
Mzee wa mitulinga.
Yes, ukimzungumzia Professor J ni mtu mwenye hana skendo mbovu mbovu kwenye ndoa yake. Ni mtu aliyetulia kwenye ndoa. Kwa hiyo unaposimamiwa harusi na mtu kama Professor J, moja kwa moja unajua kabisa kama una mzazi mwingine wa pili. In case mimi na mke wangu pakitokea labda matatizo yoyote labda kwenye ndoa, nina uwezo kumfuata Professor J kama msimamizi wa harusi, naambia jamani, hebu nishaurini hiki, mbona kuna hili ABCD. Anaweza kunishauri kwa sababu ni mtu mwenye anajua ndoa ni nini. Mimi na appreciate na namheshimu sana na namheshimu miaka yangu yote. Yeye ndo msimamizi wa nini? Wa harusi ya Aristote. Harusi itakuwa ya moto bro.
Hili mimi nimelichukua kitofauti kidogo. Na kwa nini Professor J? Una undugu na profesa ni au ni namna ambavyo tu mmekutana mjini na mmeishi poa?
Mimi na marafiki wengi waliooa. Nina watu wengi waliooa. Lakini hao marafiki wengi waliooa, wengi ndoa zao zina misukosuko. Wao wenyewe hawajatulia kwenye ndoa.
Kwa hiyo nilivyotafakari issue ya kunisimamia kwenye harusi, sitaki kuweka ndoa yangu iwe na gundu. Naishi siku zote kwenye maisha yangu, mimi na mke wangu tunaishi kwa amani, alafu nikaja nikasimamiwa na muuni au nikasimamiwa na mtu mwenye hajatulia kwenye ndoa, ndakuwa sijafanya chochote, ndakuwa nimeingiza ndoa yangu gundu. Kwa hiyo nilichojadili nilipokaa nimetuliza akili yangu mwenyewe na upeo wangu, nimeona Professor J ndio anatakiwa kusimamia nini harusi yangu. Big nukta. Aristote. Big nukta. Yes. Kaeni mkao wa kuvaa suti. Hapa Aristote, hapa Professor J na mke wake, hapa Aristote na mke wake, hapa Diamond Platnumz, yani hapa Vunja Bei, ukirudi Nioya, ukirudi huku Wema Sepetu, yani bro ni full vurugu. Tukutane tarehe 20 mwezi wa 11 Aristote.
Hajaishia hapo mzee wa vikao, ana ujumbe wake pia kwa ambao hamjamchangia. Kwa ambao hamjamchangia Aristote. Ujumbe wenu hapa.
Kama hujachangia huwezi kupata kadi. Kama hujachangia huwezi kupata kadi. Nahitaji waliochangia ndio waje kwenye harusi yangu. Walichokichangia ndio waenjoy nacho. Watu wachache wazuri wanaojua harusi ni nini, tunafurahi wote, tunajumuika kwa pamoja, yani ni full kuenjoy, full kuenjoy. Kamati ni ya watu wachache. Mwenyekiti wa kamati ni Fred Vunja Bei.
Makofi kwa Fred Vunjabei. Makofi kwa mwenyekiti.
Alafu hapa kuna mwenyekiti wa kike Zamaradi Mtetema.
Makofi kwa Zamaradi.
Makofi kwa hapa haribiki, yani nimechukua watu makini, watu makini, watu makini.
Akiharibiki kitu.
Kwa hiyo
Huyo kwanza kwa mwenyekiti hapo hujakosea.
Okay.
Nadhani hakuna ubabaishaji kwenye harusi yako.
Hamna ubabaishaji. Ujue harusi nyingi watu wakienda kwenye harusi mwisho wa siku wakakuta vinywaji hamna. Wameenda kwenye harusi vyakula hamna. Wameenda kwenye harusi kutaka kujipiga self, unakuta mwanga ni hafifu, picha iko clear. Zamaradi hivi vitu anahakikisha vinakaa vizuri. Fred Vunja Bei anahakikisha hivi vitu vinakaa vizuri. Kwa sababu Irene Uwoya ameniambia kwenye harusi yako nataka mwanga, nataka mwanga, nguo ionekane, makeup iwake. Aristote, makeup iwake. Unajua walio wengi hawajui mke wa Aristote, mke wangu ni Black Beauty. Kwa hiyo mwanga unapokuwa mkali, ule black unakuja kama na rangi kama ya chocolate. Kwa hiyo unamkuta mke wa Aristote kama anakuja kwenye chocolate na kataa, akuja kwenye black beauty na kataa, akienda kwenye upe na kataa. Kwa hiyo atawachanganya sana mke wa Aristote. Kwa hiyo yani mtu wa mapambo yuko vizuri ni Lilian. Mtu wa chakula anaitwa Dorcas. Sijui unaelewa? MC namuweka pending. Soon ndawatangazia MC ni nani.
Refresh.